Hivi unazikumbuka zile kauli za kibabe za walimu shuleni wakati wanafundisha darasani? Kauli nyingine ulikuwa ukizisikia unatamani kulia, akili haikai ikatulia. Kauli ya kwanza mwalimu anakwambia mkimaliza kuongea mtaniambia ili niendelee kufundisha. Unaona kabisa ehe, mwalimu hana shida ndogo ndogo. Kauli ya pili anakwambia yaani baba yako ameuza ng'ombe, amelipa ada ili alete ng'ombe mwingine shuleni. Unaona kabisa hii kweli inanihusu hii, nimekuja shuleni kuchoma ada, maana hamna nachokielewa sasa. Kauli ya tatu mwalimu anasisitiza, kama unaona unajua kuliko mimi, njoo wewe ufundishe hapa mbele ubaoni. Mwalimu asikosee sasa, anakuchapa na likauli la nne, anakwambia ulikuja peke yako na utaondoka peke yako. Na kweli kama hivi niko peke yangu hapa napiga tu makelele. Kauli ya tano mwalimu anakwambia hata msiponisikiliza mshahara wangu uko pale pale. Na kweli serikali hawaelewi kama wewe shuleni uelewi. Kauli ya sita mwalimu anakusisitiza tena, yaani baba yako anahangaika kukulipia ada, ila wewe unafanya utumbo tu, nisiogope nzi. Sasa kauli ya saba anakupiga nayo, hata nifundishe vipi humu ndani ni due ni galegale, kuna vichwa vingine ni mizigo havitoki na lolote, wenye akili wanabaki wanacheka tu hapo hapo, nao anawapiga kauli ya nane, tunavisaidia tu, lakini huko mbeleni hata salamu vinatoa basi, wenye akili wanaona hii haiishi mpaka iishe. Ananipiga na kauli ya tisa, Tik Boy bichwa kubwa lakini ubongo nukta, ukiutikisa unalia kudu kudu kudu. Hiyo kauli ya mwisho ya 10 sasa, wengi ndio huwaga tunatamani kulia. Anakwambia wengine mmekuja kukua tu shuleni na kumaliza hewa ya oksijeni, haiishi mpaka iishe. Tulinunua utumbo shuleni. Wewe sasa ni kauli gani ambayo unaikumbuka? Itupie kwenye komenti hapo, ila tu iwe fupi fupi, chunga tusikanyagane, paka mwenyewe hawezi akaelewa kama hizi mboga ni za jioni. Kuna jamaa mmoja alipeleka gari lake garage, na alipofika tu fundi akamuuliza nikusaidie nini? Mshikaji akamjibu kuwa gari langu limechoka sana, limepauka, utafikiri la mwaka 1999, kumbe la mwaka 2025. Nilikuwa na kuomba unipakie rangi ling'ae, liwe kama jipya limetoka leo dukani. Fundi akamwambia sawa, hakuna shida, ni rangi gani unataka nikupakie? Mshikaji akamjibu paka rangi yoyote ile isipokuwa njano, nyekundu, bluu, pinki, orange, kijivu, zambarau. Akataja na rangi nyingine zote unazozijua. Fundi akamwambia sawa, hakuna shida. Mshikaji akamwambia ehe, gari langu nije nichukue lini? Fundi naye akamjibu njoo siku yoyote ile isipokuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mshikaji kabaki katoa macho tu, sikanunua utumbo, asiogope nzi. Sasa saa ya ukutani haivaliwi mkononi.